Champion ndio.
Yaani watani salamu ninazowapa kwamba wakae mbali na Simba. Azam wametusumbua kweli, na maana Azam walikuwa wanaisumbua mahakama lakini jela wameenda. Au sio? Tulichokiona Azam tumewaheshimu, mpira amepiga mzuri, ila Simba sisi tuna mpira mzuri zaidi yao. Salamu kwa Yanga, tunaomba kama tulivyowaambia Jumapili tunaomba wasije. Sisi mechi ile sisi ni wenyeji, wageni. Sisi ni wageni, wenyewe ndio wenyeji. Tutawatolea hela, tutawachangia na tutajaza uwanja. Na hela wameweka 20,000 VIP, tutakuja sisi tutatoa 30,000 VPA. Yes, leo tulikuwa usiku wa vyombo upande wa mama. Tulikuwa tunaaga leo. Harusi ni Jumapili. Hizo kulala goli tatu Kagera wenyewe pia waliwafunga hapa goli tatu, hawajawahi kurudisha. Isila sisi Kagera tumefunga goli tatu, tumewalipia deni. Kwa hiyo kulala goli tatu sisi haitusumbui. Labda atafute timu zinazoshuka daraja kama mbao wanashinda kwa penalti ndio watafunga goli tatu. Ila sio Simba. Simba sasa hivi ni moto ya kuotea mbali. Tena wakae mbali. Wakae mbali.
Bana, kwanza kwa jina naitwa Eric Frederick Okolole aka Cantona, toka pande za Ukonga Banana Kipunguni. Yes. Mchezo wa Jumapili naongelea kwamba Yanga hawana jeuri ya kupambana na Simba, hawana timu. Hawana timu. Simba ni timu ambayo ina wachezaji bora, viungo bora, forward bora. Yaani ni timu bora Tanzania. Hakuna yaani kila idara.
Imetimia, yani imetimia, haina kuungaunga.
Sioni na timu
Wao wanasema gari imewaka kwa Nchimbi pamoja na Morrison.
kwa mechi Alliance na Mbao.
Hiyo mbao yenyewe imeoza milioni na mchwa.
Alliance na Mbao au Gwambina, au Gwambina. Gwambina. Hawajacheza mpira kwa Coastal Union, hawajacheza mpira kwa Mbeya City, hawajacheza mpira kwa Polisi Tanzania. Lipuli. Hilo gari limewaka kwa nani? Jeuri wanaipata wapi? Sisi nataka Jumapili tarehe 8, siku ya wanawake duniani itakuwa ya kwao yale.
Tumaini ya kubeba ubingwa.
Ndio.
Lakini wanasema kwamba Jumapili wanakichafua, yani wanawachafulia sherehe yenu kubeba ubingwa kwa kuweza kuwafunga.
Ndio.
Unahisi Yanga hii ambayo ina Morrison pamoja na Nchimbi ambaye ameongezeka, ameweza kushinda magoli mawili juzi, inaweza kuwastopisha Jumapili?
Miquissone mmoja sawa sawa na Fuadi wa Yanga watatu.
Yep.
Hilo jambo la kwanza, tumemaliza hiyo kesi.
Haina kupinga hiyo.
Kwa hiyo huyo Morrison yeye wao wanadandia mpira kwa tumbo, sisi tunadandia mpira kwenye nyavu. Hilo jambo la kwanza. Alafu kingine ukizungumzia Yanga, mimi sipati shida kwa sababu sare tayari washajikatia. Amshenga wetu tumemtuma leo Azamu kutupelekea ujumbe, maana tumepeleka posa. Kwa hiyo moja kwa moja tarehe 8 sisi tunachukua mke wetu.
Moja jiko letu tunachukua.
Kwa hiyo hakuna shida. Ila tukizungumzia mechi kama mechi, kwa sababu tunasema mpira unadunda na mpira unadunda uwanjani, lakini mpira mara nyingi sana udundi kwenye maji. Yaani namaanisha kwamba siku ya tarehe 8 ni sawa sawa na mpira kudunda kwenye maji, yani Yanga kuifunga Simba.
Yaani haiwezekani.
Kwa sababu sisi tunataka tapata vipi sare?
Sare yao.
Yaani ile sare walipata pata vipi? Ndio mimi yani hapo tu tunataka tujiulize, walipata pata vipi sare? Wakapata goli mbili hawa. Kwa hiyo tarehe 8 mpira udundi kwenye maji baba. Mpira unadunda kwenye nyasi na hatutaki sare.
Na wasisahau kuja na machela.
Sisi ushindi wetu chini kabisa kwa Yanga tumewapiga goli 4.
Ambulance za kutosha.
Goli 4.
Goli 4 yani zamani ndo tunapiga goli 4.
Mzee Side baba, mzee Side.
Ndio hicho tu baba.
Zipo.
Jola ni nguo nyepesi.
Za kina mama.
Wameshindwa kununua madela kwa sababu madela ni mazito.
Ya Kisomali, ya Kisomali kwanza.
Sababu dela ukilinunua ni nzito.
Ndio.
Kikubwa wao wamenunua vijola, mfukoni utakimbia. Sasa sisi hatuwavalishi vijola kama wanavyotegemea. Hii Simba kama Simba. Hebu niambie kama leo ulivyoona mpira unaopigwa ni mfano tunaonyesha wao. Wao uwezo, yani ni uwezo. Barcelona sio kitu. Yani kwa hii Simba sasa hivi. Na sisi tunasemaje? Sisi hatuna usemi, lakini tunawasii wanayanga wasije na vijola, wasije na vijola wala na jezi, kwa sababu wakija na jezi kurudi makwao watakuwa wanadhalilika. Cha kwanza tunawasii na tunazidi kuambia Azam, Azam kama Azam, sisi tunawaambiaje?
Tuleteni pipi kesho.
Azam kipigo walichoonyeshwa leo ni mfano ya karibu Yanga, karibu Yanga ukutane na vidume. Hii ndio Simba. Simba ukisikia haijawahi kushindwa hata siku moja porini, haijawahi. Wewe ukiingia mnyama lazima utafunwe tu porini. Ndivyo inavyokuwa Simba. Sasa hii Simba sasa hivi geti limeshafunguliwa. Rais alisema atamchukua Simba atamweka pale nyumbani. Ndio huyu sasa Simba mwenyewe. Kama nyinyi hamuamini, angalia wana Simba wana furaha tu.
Lakini ukiangalia wanaanga wengine wanazimia. Saizi pressure, stroke. Wewe unaenda kumchukua mtu, unaenda kumchukua mbavu, unaenda kulieka mbavu kama striker. Hebu tuleteni yule striker. Tunamhitaji yule striker akapige miereka huko kwa sio miereka. Yule anapambana na kina John Cena, lakini sisi tunamhitaji. Sisi wa Simba tuna hasira, sio hasira ndogo. Bora ufungwe na timu hata kipangani, yani ufungwe na Yanga B ikafie mbali, lakini kuliko kuja kufungwa na Yanga hii kubwa hii. Yani unaichinja kama unavyochinja panya.
Okay.
Na tumeufunga kweli. Hamna watu walioongelea masuala ya kuhamasisha mashabiki wa Simba waje uwanjani.
Kwa hamwezi kuja uwanjani.
Hatuwezi kuja. Ai, wewe Simba hawahamasishwi, ila wenyewe wanakuja wenyewe.
Wanajihamasisha wenyewe.
Haji ndio maana akasema funga mdomo, na tumeufunga, tumenyamaza kimya. Sasa hiyo tarehe 8 si tunawasihi kama wanaanga wasije na majeneza yao, wana tabia kuja na majeneza kujikokota, wataingia wao ndani. Hizo salamu tunazozituma tunawaambia wanaanga, kaburi lenu kaburi letu, atakayetoka ni nani? Ndio hapo tunataka tujue, lakini watabaki wao kaburini, sisi tunaendelea na safari.
Cha
Okay, mimi nikushukuru mwanangu.
Kwa sababu cha mwisho kwanza tunawaambiaje, huu uwanja tuliwaachia wafanye mambo yao usiku mzima, sisi tumekuja tukamaliza kazi.
kumalizia.
Sasa watusubiri, ndio tumeshaufunga hivyo, waje wafungue sasa.
So zile password za Jerimuro, password zake.
Jerimuro kwanza, hizo Jerimuro unavyomsema akafanye kazi yake, hizo password aende nazo kule kwenye kazi yake ile, akazibanie kule, sio huku. Hata sisi tuna password. Haya, tumkabidhi mkuu wa mkoa wetu, naye na password kazifunga. Mkuu wa mkoa Makonda naye password naye akizifunga, naye si mwana Simba, akizichukua pini zake password akizifungua naye si kitalipuka kijiji.
Ndio. Tarehe 8 wazilete ambulance ziwe za kutosha. Maana wetu wana ugonjwa wa kuzimia zimia. Kwa hiyo ambulance zije nyingi ili kwa ajili ya kuokoa ndugu zetu. Hilo ndo kubwa sana kwa upande wangu.
Oya, fungua, oya, fungua. Oya, fungua mlango, fungua mlango.
Je, ungemgonga mtoto?
Ah, hii ni double star. Double star? Yeah, double star ni tairi bora na imara, inapatikana kwa Binsulumu, inadumu miaka buku.
Karibu Computronics Center. Sisi ni wauzaji na wasambazaji wa kompyuta aina mbalimbali, mfano laptop, desktop, printer na vifaa vyote vya IT. Vile vile Computronics Center tuna CCTV kamera, vifaa vya video production, bila kusahau cartridge, toner, projector na vifaa vyote vya networking kama vile coaxial cabinet, cabinet server na vifaa vya stationery. Karibuni kwenye branchi zetu zilizopo Samora Street, Msimbazi Street, Kariakoo Uhuru, Uhuru Street na Dodoma. Kwa mawasiliano zaidi tupige simu sasa kupitia namba 0715 9624 06 au 0687 88 11 47. Computronics Center, giving you the right choice.